Mpaka hivi sasa nina wiki 2 bado niko foleni ya Tunduma. Tumetolewa upande wa Mpemba, tumeletwa upande wa huku ya Sumbawanga Road, tunapanga foleni ya kuelekea Kongo na foleni haisogei. Kutoka Tunduma mpaka hapa ni kilomita 25. Sasa ni bora kama inashindikana, ni bora mtu tukae parking tuambie bwana kuna programu hii na hii na hii inaendelea, kuliko tunakuja huku tunakaa hakuna kinachoendelea. Kama mnavyoona magari hayatembei, yapo tu yamesimama. Na sisi bado tupo hapa. Tuna siku ya 5 tuko hapa. Hatujui mambo yanavyokwenda. Kama mnavyoona zingine zinazidi kuingia kwenye hii foleni. Na foleni bado hapa, foleni inakaribia hadi Sumbawanga hii. Na kutoka hapa mpaka Sumbawanga ni karibu kilomita 200 na. Sasa hapa karibu kuna kilomita 100 hizi gari zipo. Letu kwa serikali tunaomba tu tufanyie msaada, waangalie limekaaje hili swala. Yaani wao waangalie cha kufanya ni nini kuhusu boda ya kwetu na boda ya kwao. Kama kuna mambo hayajakaa sawa yaweke sawa, sisi tupate wepesi wa kuvuka, tupeleke mzigo ya watu, tuendelee na kazi. Inaumiza kwa sababu tunakaa sana, gharama zinakuwa nyingi, tunaumia. Na huku sitoshe kwanza huku ulinzi hakuna, kama hivyo hamna huduma yoyote.
Adha ya foleni hapa Tunduma da inatufanya changamoto inakuwa ni kubwa sana kutokana kwanza matumizi yanakuwa yanaingiliana, kwa sababu toka nimetoka Dar es Salaam mpaka nimefika hapa nimetumia zaidi ya siku 10 kwenye foleni kutoka Tunduma kuizunguka huku, maana njia ya kupita unatakiwa upite kutoka Tunduma kuvuka boda, lakini unalazimishwa kuzunguka njia ya Sumbawanga kutokana na magari yamekuwa mengi na foleni imekuwa ni kubwa. Kwa siku hizi nilizotumia siku 10 nitakuwa nimeshafika zangu Lubumbashi, nafanya mchakato wa kupakia ili nirudi, lakini mpaka sasa hivi siku 10 ndio kwanza nipo kwenye foleni na sijui hata nitatoboa saa ngapi hapo boda. Changamoto ni container kutokana na kule kwenye skana, gari zinatoka zipite skana. Skana yenyewe inafanya kazi kama vile yani sijui hata tusemeje. Skana mtu anakaa masaa mawili haijatoka. Sisi kama madereva tunaomba bwana serikali tuangalie kwa jicho la tatu. Ituangalie kwa jicho la tatu, wani watufikirie sisi wa madereva wa malori kwa jinsi hivi tunavyoteseka na haya mafoleni na boda tunasumbuka ni boda hii tu ya Tunduma. Sio boda nyingine, yani boda hii tu, yani foleni imekuwa kama vile yani kama kawaida kwao, lakini sisi madereva tunateseka kutokana na hela yenyewe tunayopewa sio kama hawajui.
Na changamoto za hapa ambazo tunakutana nazo, kwanza huduma za kiafya zimekuwa duni. Humu kwenye foleni vyoo hakuna. Unaona bwana. Kama hivyo unakuta sometime mazingira yenyewe kama mnavyoona tuko barabarani, mkojo kukiubana, uelewe utajisaidia wapi. Ndio hivyo sometime wengine wanakojoa kwenye makopo, mtakuta tazagaa humu makopo. Kwa ajili ya hali kama hiyo, vyoo kujisaidia imekuwa ni mtihani. Na ukiangalia upande wa bajeti sisi wenyewe imekuwa ngumu mpaka sasa hivi.
Serikali, kwa sababu hapa hatuna hata chakula. Naomba serikali tuweze kuondoka hapa, watusaidie, kama atatusikia watusaidie kwenye basi hili ili tuweze kuondoka, kwa sababu hapa hapana chakula, hapana chochote kile. Hapa tumekwama kama masaa mawili sasa, tunaenda matatu yatima, na sasa lori zimeshafunga, maana yake hatuwezi kwenda.
Natoka Sumbawanga naenda Mbeya. Serikali tunaomba msaada, toka saa 5 watu tumefika hapa, hatuna msaada wowote wa kwenda Mbeya wala wa kurudi nyuma.
Tuchepue kidogo hapo tuweze kupita tuendelee na safari. Maana sasa hivi hapa nilipo nimepakia mzigo hapa naelekea Tarakea huko, Moshi huko. Ili ya hii jamu hapa. Sasa kwa mfano mpaka sasa hivi tusipojiongeza, ukisema tusipochepua njia nyingine hapa, hatuwezi kupita, tunakaa tu hapa. Kwa mfano unaona jamu kama hiyo hapo, tufanikiwa kupita hapa, tunaenda hivyo hivyo tu mdogo mdogo, unaweza ukafika kule njia imeachia basi.
Kwamba tatizo aliko upande wa Tanzania, tatizo limeanzia upande wa Zambia ambako ndo walianzisha mgomo. Siku moja nakuta magari yamejaa. Huko haitakiwi mambo ya migomo. Na mgomo huo walioanzisha wa Zambia. Ndio maana unaona magari yako mengi kiasi hiki. Sababu ambayo ni kubwa zaidi ni kuhusu skana ya Zambia, kwa sababu skana ya Zambia kwanza ni ya zamani sana. Ni skana ambayo ni ya zamani, iko slow, gari ikiingia humo itatumia dakika 10 mpaka dakika 20. Kitu ambacho kwa gari tulizonazo unaweza kukuta zinavuka gari 100, 150. Na sasa hivi tofauti na zamani. Zamani tulikuwa tunavusha gari zaidi ya 250, lakini sasa hivi ukija kuangalia gari 200 huwezi kuzifikisha kwa sasa hivi. Sasa tunamuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, barabara hapa ya kutoka hapa Tunduma hapa kwenda angalau hata Vwawa zikawa barabara 4, hiyo inaweza kuwa inatusaidia zaidi.
Madereva wawe na uvumilivu tu kwamba kwa sababu serikali imeliona hilo swala, na kama tulivyosema, tunataka tuangalie tunawasaidiaje wenzetu kule, kwa sababu na kuwasaidia ndo kama hivyo kwamba tunazungumza na TPA pamoja na katibu mkuu uchukuzi, tunatafuta skana tuwapelekee kule, maana tu skana yao iko slow, iko slow sana, unaona haiko efficient. Kwa hiyo tupate ufumbuzi wa kudumu.
Mara zote unapoona msongamano uko upande wa Tunduma, maana yake kasi Ya uvushaji wa magari inakuwa ni ndogo au wamezidiwa upande wa Zambia, kwa sababu ndio hasa ambao wanafanya ukaguzi na clearance ya kutosha magari yanapopita au kuingia kwao. Nimejiridhisha kwamba TRA wamefanya mazungumzo na ZRA na wameongeza muda wa kufanya kazi. Tunategemea tatizo hili la msongamano mkubwa, kama haya makubaliano yataendelea kuzingatiwa, litaisha angalau baada ya siku 3, 4 au 5 zijazo, kama sehemu ya fidia ya siku 2 ambazo magari hayakuvuka wiki lile lililopita. Nitumie nafasi hii kuwataka wananchi wa Tunduma waendelee kuwa wavumilivu, na kwa sababu ya huo msongamano basi wajitahidi kuwa na nidhamu kwenye matumizi ya barabara pamoja na kuheshimu askari wetu ambao wapo barabarani kuwaelekeza wapi magari yapite na wapi yasipite, ili tuendelee kuwa na nafasi ya barabara kutumika kwa matumizi mengine.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.